Naye gavana wa Narok Patrick Ntutu ameanzisha ukarabati wa barabara za kaunti za kilomita 1245 kwa matayarisho ya mvua kubwa za El Nino zinazotarajiwa katika kaunti hiyo na sehemu zingine za kitaifa. Akizungumza eneo la Olenini, Gavana Ntutu alisema ujenzi wa barabara utarahisisha usafirishaji wa bidhaa hadi sokoni msimu wa mvua kubwa. Miongoni mwa miradi inayojengwa ni daraja la Osanangururi kando ya barabara ya Nkareta na mikondo ya barabara iliyogharimu serikali ya kaunti ya Narok jumla ya shilingi milioni 28.3.
Kwa hii barabara ile kitu tulikuwa tumeona kidogo ambayo wanafaa kurekebisha ni maneno ya drainage, kwa sababu kuna sehemu ambayo contractor aliweka murram kidogo, na tukiona hii wakati wa El Nino ikinyesha itafagia mara mingi. Na pia kwa mwisho huko kuna sehemu ambayo inahitaji a very big culvert because the people of that area will not access the other side wakati wa mvua, kwa sababu ni mtoni mkubwa sana. So tungeomba county government waweze kuona kwamba wataangalia hiyo maneno kabla ya financial year.
We decided as a county government to build this bridge so that it will enable the young kids who are coming from this side to go to school at Osanangururi Primary School. We have done this one and also Nongo Pit Box Culvert, and this has cost the county government 28 million point three. I have been going around. Again, we all know that the weatherman has already warned us that in the next 2-3 weeks we will have El Nino. And that is why I'm going around to officially open the murram roads that we have done for the last 1 year. The idea here is we want to make sure that the roads that we have are prepared for El Nino. Most of the roads that I've done are murram, some are actually just clearing the bush. And we are looking forward to really open up the entire Narok North.